Tomorrow going to face Al Ahly, one of the big club in Africa, and you play Simba Sports. How do you feel to play tomorrow?
Yes, I'm happy. It's a big game, it's a good opportunity, and it's a new competition. We play against a big team, but we are also a big team, so we are ready for tomorrow. The important thing is about to win tomorrow, so we are ready for the game for tomorrow.
Do you have any pressure toward this game?
No, no pressure. We are happy. You know, football is enjoy. If you don't enjoy, you cannot do anything. So we are not afraid. We are just happy. We are excited about the game for tomorrow.
What do you talk to each other as a player toward this game?
We play against a big team, so and the big game we don't play, we have to win. This is the important things. Tomorrow we have to do everything about win. So the important things tomorrow, objective tomorrow is to win at home.
You are promised to the fans?
Yes, I cannot promise everything, anything, but something is we will give everything tomorrow to win, for winning. Thank you.
Wachezaji, mechi tumeichukulia kwa uzito mkubwa kwa sababu hasa ukiangalia ndo kwa mara ya kwanza na tumepata bahati ya kuweza kucheza tukiwa nyumbani na tunacheza na timu kubwa pia. Kwa hiyo tumechukulia uzito ule ule, na hasa ukiangalia tuko nyumbani na historia ya Simba na ikiwa nyumbani kama unavyojua kwamba mara nyingi imekuwa tukipata matokeo tukiwa hapa. Kwa uzito huo wa kupata matokeo tukiwa hapa, nadhani kesho pia utaendelea pale pale ambapo tulikuwa tumeishia.
Kwenu nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini sasa kuelekea mechi ya kesho, ukizingatia ni mechi kubwa na inafuatiliwa watu wengi Afrika na duniani kwa ujumla?
Sisi kama wachezaji kwanza tunamheshimu mpinzani, lakini cha pili ni kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha mashabiki wetu wanaendelea kufurahi vile ambavyo wamezoea kufurahi.
Kuna tofauti yoyote wa maandalizi kati ya mechi zilizopita na mechi hii?
Always ndivyo ambavyo maandalizi huwa yanakuwa. Mechi kubwa unabidi uiandae kikubwa. Ukitaka matokeo makubwa kwenye mechi kubwa unajiandaa kikubwa pia. Kwa sisi pia kimaandalizi nadhani hata mwalimu amefanya kazi kubwa, wachezaji pia tumefanya kazi kubwa kwenye
Wewe na wachezaji wenzio kuelekea mechi hii ikiwa mechi iliyopita kuja hapa Tanzania na ushindi.
naongea kwa mtu mmoja mmoja au kwa timu kwa ujumla ni ushindi, hasa kwenye ukiangalia mashindano yenyewe tunacheza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo kwa nyumbani na tupate matokeo ili iturahisishie mechi ya ugenini. Kwa hiyo spirit kubwa kwenye maongezi ni ushindi.
Zungumza na mashabiki wa Simba ambao tuna imani kesho watakuja kwa wingi hapa uwanja wa Mkapa.
Kwanza napenda niwakaribishe sana sana waje kwa wingi kama ambavyo wamezoea kuja. Wanaijua timu yao, hasa ikiwa nyumbani tunakuwa na nguvu kubwa si tu uwanjani hata nje ya uwanja. Kwa hiyo waendelee kuja na waje kwa wingi sana.